Tambwe, kwanza vipi mambo mzee?
Ah, fresh inakuwaje?
Au sio? Naona umetulia Fei Toto, vipi mwanangu?
Fresh.
Au sio? Boxer vipi?
Kama kawa.
Hongereni kwanza na mechi na pia poleni ndugu.
Asante sana.
Ah, ni pole sio ongeleni bana.
Okay, karibu sana. Sasa kitu kimoja wanangu, hapa tumekuja hapa kuzungumzia swala la mechi yetu. Tumesafiri kutoka Dar es Salaam kuja hapa Shinyanga kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Mwadui. Hivi wewe kama Tambwe unauchukuliaje mchezo wa leo na Mwadui, unaonaje Mwadui katika game ya leo?
Unajua wangu, hizi timu za mikoani, hizi timu ndogo ndogo huwa mara nyingi kwa kawaida ni timu nzuri. Ila zikikutana na timu kwa hizi ndogo ndogo kwa ndogo ndogo, huwa mara nyingi unaona matokeo yanakuwa mabovu kwayo.
Ndio.
Lakini ikikutana na timu kama Yanga, timu kama Simba, huwa unakutana wanajituma sana. Wanajituma sana.
Ni kweli.
Lakini sasa kwa hiyo sisi tusije eti tunakuja kuchukua point kiurahisi, point tatu kiurahisi. Sisi ni kujituma tu, na mimi najua hapa tutatoka na matokeo mazuri hapa kwao.
Ni kweli kabisa. Na sisi ikiwa kama Yanga naamini kabisa kwamba kwa jinsi tulivyojipanga, unajua watu wengi Dar es Salaam walikuwa wakiamini kabisa kwamba ushindi tunaopata pale tunapata kwa sababu tunacheza katika uwanja mzuri, uwanja wa Taifa. Sasa tumeweza kutoka katika kuja katika ardhi ya Shinyanga. Mimi naamini wachezaji wote wamejipanga vizuri na mwalimu kikosi chake kiko vizuri.
Yeah.
Ili kwamba sisi kama Yanga tumekuja hapa kuhakikisha tunaweza kuibuka na pointi tatu na wachezaji hilo swala wanalifahamu. Fei Toto, mchezo wa leo wewe kama mchezaji naona hii ni kwa mara yako ya kwanza kuja hapa Shinyanga na katika uwanja wa Shinyanga kuweza kucheza. Vipi mchezo wa leo Mwadui, labda ushawahi kuwaona au ushawahi kucheza nao? Vipi unauchukuliaje mchezo wa leo?
Mwadui sijawahi kuwaona, Mwadui sijawahi kuwaona, lakini kama alivyosema mtu mzima hapo, mchezo leo utakuwa ni mgumu kiasi fulani, utakuwa ni mgumu kiasi fulani, lakini muhimu kupambana, tutapambana mpaka tutaipatia timu pointi tatu.
Sasa.
Kwa hiyo tutapambana.
Au sio? Sawa sawa. Sawa, hayo ni mawazo ya Fei Toto, japokuwa Fei Toto yeye mwenyewe kama anavyokuambia kwamba hajawahi kuwaona Mwadui na yeye hajawahi kucheza nao hata siku moja. Mimi naamini leo Fei Toto ndio siku yake ya kwanza anakanyaga katika ardhi ya Shinyanga. Lakini naamini kabisa kwa uzoefu wake na kwa jinsi mechi nyingi alizozipata alizocheza, naamini kutakuwa na uzuri zaidi pale katikati. Fei Toto naye mwenyewe namkubali fundi. Niko na mdogo wangu mwingine hapa Geoffrey ambaye ni chipukizi ambaye anachipukia na amekuja ameonyesha kweli ni chipukizi kweli, ana hamu ya kutaka kufika malengo yake ambayo mwenyewe amejipangia. Ndugu yangu, najua hujawahi kwa Mwadui, ushawahi kucheza nao?
Sijawahi kucheza nao.
Hujawahi kucheza nao. Leo sasa je, tunakuja kukutana nao Mwadui katika ardhi ya kwao, au sio bwana? Na tukikutana nao mara nyingi katika ardhi ya kwao, sometime tunawafunga, siku nyingine tunatoa suluhu. Leo mchezo wa leo wewe unauzungumziaje?
Mchezo wa leo utakuwa mgumu, lakini cha umuhimu pointi tatu muhimu.
Au sio? Sawa sawa, nashukuru sana bwana. Niko na ndugu zangu hapa, wachezaji wenzangu, nikiwa mimi kama kapteni, tulikuwa tunazungumzia kuhusu swala la mchezo wa leo. Lakini mimi na imani kabisa kikosi kiko vizuri na kila mchezaji ana hamu kuhakikisha kwamba tunaondoka na pointi tatu muhimu. Kikubwa tu sisi wachezaji ni zamu ya mchezo tukiwa uwanjani, pili support ya mashabiki wetu pamoja na viongozi wetu, tuwe pamoja.
Tuendelee.
Tunajua kipindi hichi ambacho tunachokipitia timu yetu Yanga Afrika, tunapitia katika kipindi kigumu, lakini mimi naamini umoja wetu baina ya viongozi, mashabiki na benchi la ufundi, basi tunatengeneza kitu fulani. Naamini haya mambo yatapita.